Yaani baba unaruhusu kabisa Cheryl ampige mama kiasi hiko mpaka mama analetwa hospitali? Je, mama angefariki? Baba, unatakiwa kuweza kuangalia ni ipi familia yako ya kweli. Hebu mwangalia mama yetu alivyolala na maumivu makali. Leo tungeweza kumpoteza mama kwa sababu ya dada yako. Alafu nini kingetokea baba? Najua unampenda dada yako kwa sababu ni mtu pekee ambaye umebaki naye katika haya maisha. Lakini dada yako baba ni kama anavuta bangi.
Nisamehe mwanangu kwa kushindwa kumlinda mama yenu. Nisamehe sana. Sikujua kama huyu mdogo wangu ana roho mbaya kiasi hiki. Anawezaje kumpiga wifi yake kiasi hiki? Akampiga kama mnyama. Kiukweli nimesikia uchungu sana nilipomwona mke wangu amelala katika kila kitanda. Sijui amemuumiza kiasi gani mpaka niweze kupata ripoti ya madaktari. Lakini Cheryl ni lazima aweze kulipia hili. Siwezi kumwacha akapata kuliepuka hili.
Atalipiaje baba? Wakati nasikia baada ya kutembeza kipigo cha mbwa koko amekimbia na hatujui alipoelekea. Najua hajabeba chochote, anaweza kurejea tena nyumbani. Lakini baba, najua katika moyo wako una huruma kwa sababu huyu ni dada yako. Lakini hebu mwangalie dada yako aliyetaka kukuulia mke. Unadhani huyo ni dada yako kweli? Ni sawa na adui yetu, kwa sababu hampendi mama yetu, na sisi hatuwezi kumpenda mtu kama huyo. Tumempatia kazi, tumempatia mahali pa kukaa, lakini bado hana nidhamu.
Nadhani jambo la msingi ni sisi kuomba mama yako siwe amedhurika sehemu yoyote. Hicho ndio kitu pekee ambacho tunatakiwa tukiombe kwa sasa hivi. Alafu swala la Cheryl, mwanangu, niachie mimi, nitalishughulikia. Hawezi kuja kuivuruga amani ya nyumbani kwangu. Ni kweli ni mdogo wangu na nampenda sana, lakini huyo mdogo wangu ambaye nampenda, yeye ameamua kukiuka masharti ya kwa kakake na kutaka yeye ufanye vile anavyoona. Siwezi kumsamehe mwanangu. Nitawalinda, nitamlinda mama yako kwa sababu nawapenda nyinyi, ni familia yangu.
Nadhani baba daktari anakuita. Ungeenda kumsikiliza kwanza daktari. Hii topic tutaendelea nayo baadaye.
Maria, shangazi yuko huko nyumbani? Kwa sababu nimeenda kwenye ofisi yake kule ofisini na sijamkuta.
Kumbe dada Ramlitha, wewe hujapata yanayoendelea huku nyumbani. Yanayoendelea ni makubwa. Shangazi alikuwepo hapa. Kiukweli shangazi ni kama amesomea mitulinga. Jamani, amemchakata mama mwenye nyumba. Amebebwa hapa na ambulensi na kupelekwa hospitali.
Ambulensi imekuja kufanya nini? Na ni nini kinaendelea? Na kumchakata unamaanisha kitu gani?
Kwa kweli dada yangu Ramlitha, kilichotokea ni kitu cha ajabu. Alikuja shangazi hapa, sijui ni nani aliyemkwaza. Mara akaingia chumbani kwa mama. Mimi nikaendelea na shughuli zangu, sikujua ni kitu gani kinachoendelea. Baada ya kukaa dakika chache, nikamwona shangazi akiwa ametoka, akiwa na hasira, akiwa anakimbia. Nikapanda nije niangalie ni nini kinachoendelea. Nikamkuta mama anagaragara chini. Shangazi kipigo alichompatia ni kama kipigo ambacho amepatiwa mateka aliyetekwa sehemu ambapo hastahili.
Lo, haiwezekani. Ndio maana nimekuwa nikimtafuta ofisini simuoni. Kwani yeye na mama waligombana? Na mama unajua amepelekwa hospitali gani? Na yuko na nani huko hospitali? Baba analijua hili?
Dada Ramlitha, baba analijua na tayari yuko hospitali, lakini pia aliondoka hapa na kaka Josephat, lakini nadhani pia hata dada kule atakuwepo. Kwa hiyo familia nzima itakuwepo iko hospitali. Labda ni wewe tu ulikuwa hujui. Na shangazi sijui ni wapi alipoelekea, ila nimeambiwa atakaporejea hapa asiruhusiwe kuweza kuingia ndani, na baba amesema atampatia adhabu kali sana.
Mungu wangu. Hebu ngoja nimtafute Josephat. Nijue wapo hospitali gani ili niweze kuelekea huko. Nisije nikaonekana mtu wa ajabu. Kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye mimi ameniambia ni nini kinachoendelea. Mimi nikajua watu leo wamemaliza kazi mapema na kuweza kurejea nyumbani. Sikujua kama kuna matatizo yanayoendelea huku nyumbani. Ah, Maria. Haya, ngoja nitampigia simu na shangazi niweze kujua yuko wapi. Maana sijui huko alipo yuko salama au ni nini kinaendelea katika kichwa chake.
Ila angalia dada Ramlitha, na uwe makini. Huyo mtu tumeambiwa hatuwezi kuongea naye kabisa, na ikibainika kwamba kuna mtu ana mawasiliano naye, basi kitamkuta kitu kizito. Yaani takataka inatoka tu huko ilikotoka.
Na baada ya kutoka huko ilikotoka, imefadhiliwa nyumbani kwetu, inapatiwa chakula na kuweza kukaa bure, hakuna kodi yoyote ambayo analipa. Anashindwa kumheshimu mama yangu, anampiga kiasiko. Anapiga mama yangu kama anapiga sijui ni mtumwa wapi. Huyo msichana nadhani amevuka mipaka, na kama dadi hatamchukulia hatua za kisheria, mimi nitachukua. Nitahakikisha huyu msichana ameishia gerezani hata kwa kesi ya kubambikiziwa.
Lakini Helen, mama amelitaka hili. Mama amezidi kugombana huko nyumbani kila siku kama tuko uwanja wa vita. Mama alidanganya kwamba huyu shangazi amempiga, na nilimsikia mama akimwambia baba, kwa sababu mimi nilikuwa nataka nikaombe pesa, lakini nilivyosikia hayo maongezi nikaona kwamba haya maongezi yatakuja kunisababishia mimi niharibikiwe akili bure, nikaamua kuondoka zangu. Mama ametaka kuweza kupigwa. Huwezi kumsingizia mtu ukatengeneza matatizo kati ya mtu na kaka yake, alafu ukategemea wewe kuweza kuishi kwa amani.
Hivi nikuulize wewe Josephat, uko upande wa nani? Aliyepigwa na kulala hapa hospitalini ni mama yetu. Umemwona huyo shangazi akiwa hapa amelazwa? Eti mtu na kaka yake. Yule ni mtoto mdogo, si anaweza kwenda kuolewa na kuanza familia yake? Anakaa pale anafanya nini? Pale ni nyumbani kwao. Aende akatafute sehemu aweze kukaa, aanze kutengeneza familia yake. Pale hapamuhusu. Na mama alikuwa anayafanya hayo yote ni kwa ajili yetu sisi. Hataki kumbikumbi wala uchafu wowote pale nyumbani kwetu, ikiwemo na Ramlitha.
Bwana we, mi mambo ya Ngoswe nimemwachia Ngoswe. Wacha kuniingiza katika shida ambazo sizitaki. Nadhani wewe na mama mmeungana na mko tayari kuweza kufanya kitu chochote. Hata hao watu wakikaa pale nyumbani, ni nini ambacho wanachokimaliza? Hakuna kitu chochote. Kwa nini tunaishi kwa hekaheka kama vile tunakaa sehemu ambapo tuko kwenye vita bwana? Eh? Kwa nini ile nyumba haina amani? Hao ndugu tumekuwa nao kwa kipindi gani? Kwa nini mwanze kuwafukuza sasa hivi? Ala, alafu mnataka mimi nianze kuongea upuuzi?
Nadhani ndio maana mama anakuona kama mpumbavu, kwa sababu huna chochote cha msingi ambacho unafikiria katika hiyo akili. Umepatiwa kichwa cha bure tu, kichwa kimekaa kama banzi na hakuna chochote unachokifikiria. Ndio maana hata mimi nikaweza kupewa ukubwa katika kampuni, na wewe huko unahangaika hangaika na visichana tena vidada vya kazi vya ndani vichafu kuoga.
Helen, nadhani huko unakoelekea unataka kuvuka mipaka. Mimi ni kaka yako, nitabaki kuwa kaka yako. Naitwa Josephat. Sio kila mtu anatakiwa aanze kukaa na kuanza kupigania mirathi na kukaa ama kupata jina katika kampuni. Unafikiri wote tunagombania pesa za urithi kama ulivyokuwa wewe? Mimi nitahaso na kuweza kuzipata za kwangu, niweze kusimamia kucha zangu, kuweza kuwa mwanaume kamili katika familia yangu.
Mwanaume kamili, huo ukamili utatoka wapi? Ukapigania kitu gani? Mpaka sasa hivi umefanya kitu gani? Hatukuoni na chochote kile. Nakwambia wewe una nyota wa dada wa kazi wa ndani, kuhangaika hangaika tu. Na wewe pia si ulienda kumleta mwanamke akampiga mama? Si kisichana cha kazi cha ndani, kichafu kuoga. Hutaki kuambia ukweli, unataka nikupake mafuta.
Unaendeleaje mke wangu? Naona aibu sana kwa hiki kitendo kilichotokea. Natamani kama ningeweza kukidhibiti mapema, lakini sikukiona kikiwa kinatokea. Mke wangu, nisamehe sana mimi pamoja na familia yangu. Sikutarajia kabisa afanye kitu alichokifanya, lakini tayari limeshatokea. Niambie mama, unaendeleaje? Kwa sababu presha niliyokuwa nayo sijui kama inaweza kushuka.
Kwa kweli alitaka kuniua kwa namna alivyoninyonga. Alinirukia mateke mithili ya mtu ambaye anapiga mwizi. Sikumfanya chochote. Alikuja na kuninyonga kiasi kwamba sikujua nimemfanya nini huyu msichana. Mtu nimemtunza, nimempatia chakula, nimemweka nyumbani kwangu, na leo amekuja kunipiga. Mume wangu, nakumbuka siku zote nilikuambia hawa watu hawana shukrani.
Sasa nimekuelewa mke wangu, na usijali, swala hili halitojitokeza tena. Mtu ambaye hahusiki katika familia yetu kwa sasa ataondoka na kwenda kukaa mbali kabisa na familia yetu. Sitoweza kukuweka tena katika hatari. Ni lazima niweze kukulinda. Kama mimi baba wa familia nitashindwa kulinda familia yangu, maanake mimi siyo chochote na sina maana yoyote katika familia yangu. Mke wangu, Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri Isaac. Ni maumivu kidogo tu kwenye shingo huku na mgongoni alikonipiga. Ndiyo maana daktari ameweza kunifunga hiki kitambaa cha joto. Lakini natumai nitakuwa tu vizuri. Na kuomba mume wangu, hicho unachokisema kiende kikatimie. Kiukweli hii ni kesi ambayo ni ya karibia uuaji. Dada yako ni muuaji. Anawezaje kumpiga mama mtu mzima kama mimi?
Usijali mke wangu, nitakuomba uweze kupumzika kidogo, kwa sababu nimepigia simu mapolisi waweze kuja hapa tuweze kuzungumza nao, na usiwe na shaka, hii hali tutaimarisha na kuimaliza.
Nimefanya kile ambacho nilikuwa nakitaka kwa muda mrefu sana. Mtu aweze kunichezea tu kama cheusi chekundu. Unaenda kudanganya kwamba mimi nimekupiga. Sasa nimempiga kweli, ili atakapokuwa anatoa masimulizi, atoe masimulizi yanayoeleweka. Nimeshiba. Nitafute mahali pa kuweza kulala. Alafu itakachofuata sasa, kaka, itabidi mimi na yeye tuweze kuelezana vizuri. Sitojali ni kaka yangu wa tumbo moja, kwa sababu na yeye hajanijali wala kunichagua mimi, amechagua familia yake. Lazima nusu ya mali za baba yangu niweze kuzipata.
Vipi Eleni, mama anaendeleaje? Poleni sana, nimesikia kile kilichompata.
Unamuulizia kama nani? Umetumwa kuja kummalizia? Kwa sababu najua wewe na huyo Cheryl la kwenu ni moja, na umefurahi sana kwa kile kilichomtokea mama yangu. Sasa hebu niambie, nini ambacho kimekuleta hapa? Kwa sababu hatujapigia simu watu wa nje kuambia kwamba waje wamuone mama. Hatujahitaji hiyo huruma ya watu wa nje. Wewe ni kama takataka tu kwetu. Hakuna chochote tunachokitambua kuhusiana na wewe. Na hata ukija hapa hakuna kitu chochote kitakachobadilika.
Najua kwamba mimi na wewe hatupatani, hatujawahi kuwa marafiki na wala hatuwezi kuwa marafiki. Lakini nimekuja hapa baada ya kupokea taarifa ya mama. Hata kama nikatae ukweli kiasi gani, wale walikuwa ni sawa na wazazi wangu na walinilea. Na waheshimu na nawapenda pia kwa kujitolea kuweza kunilea mpaka hapa nilipofika. Nina haki ya kujua mama anaendeleaje, kwa sababu mimi kwangu namchukulia kama mzazi hata kama hanitaki.
Ungekuwa na akili timamu, ungeenda kuwatafuta wazazi wako walipo. Hao ndo wanahitaji huruma yako. Na nadhani pia unahitaji kupata majibu ya maswali yako, kwa nini walikutelekeza wazazi wangu wakakuonea huruma na kukulea, na sio kuja kutafuta familia ambazo hazikuhitaji. Nadhani huu ni muda wa nyinyi sasa kuondoka katika nyumba yetu. Manake tumefuga siafu na mwisho wa siku hizo siafu zinatung'ata wenyewe. Kama ni msaada tumeshakupatia wa kutosha, kuanzia nyumbani, shuleni na mpaka katika kazi. Nadhani unatosha. Sasa wewe huna nafasi ya kuweza kumwona mama yetu kwa sababu hujatoka katika tumbo lake. Hujui uchungu wa mzazi.
Sawa, nimekuelewa. Na unapaswa kusema chochote unachokitaka. Ni kweli ni familia yenu. Ni kweli mimi ni kama mpita njia. Lakini nilidhani ungeweza kuwa na hekima kidogo. Ukaweza kufikiria kwamba huyu binadamu aliyekuja hapa anaweza kuwa kama jirani, mpita njia au rafiki pia ambaye amejisikia vibaya na kuja kuonyesha kwamba yuko na ninyi katika swala hili lililotokea. Lakini hapana, kumbe nilikuwa napoteza muda wangu. Bado hujabadilika. Lakini kwa sababu ya hilo nitaondoka, sihitaji mambo mengi hapa hospitali.
Ebu nguruwe kwenda bwana wewe, sina mkuki hapa wa kukuua. Hakuna mtu ambaye anataka huruma yako, na hiyo huruma yako haiwezi kutusaidia kitu chochote. Sisi tumejitosheleza na tuna kila kitu tunachokitaka. Hiyo huruma ungeenda kujipigania wewe mwenyewe, kwa sababu wewe katika hii dunia huku mwenyewe huelewi hata ni wapi ulipotokea. Maskini wa Mungu, usije ukanichanganya mimi nikakupaka mpaka ukaanza kuonekana kama mavi hapa hospitalini. Toka bwana. Hivi ni
Uliza ndugu yangu, ulimwacha nani aweze kuwapikia huku nyumbani? Bwana ulienda wapi?
Kwani wewe Reka unaniuliza vitu gani? Mbona mimi sikuelewi? Nilienda wapi? Kwani mimi nilikuwa mfugo wako? Wewe kupika tu unapiga kelele kama ndoya. Kwani una shida gani mwenzetu? Wewe kuingia jiko, kwani wewe si mtoto wa kike pia?
Unaniuliza nilienda wapi kazi ambayo unafanya mimi ningekupatia wewe, wewe ungeweza? Kwa sababu inahitaji mtu mwenye roho ngumu, wewe kupika tu unalalama hivi. Mimi mwenzako nimetoka kusambaza madumu ya gongo kwa wateja huko ili mama yako aweze kupata pesa, aweze kupunguza hasira.
Yaani wa kiboya umekubali kabisa kuweza kukaa nyumbani kusambaza madumu ya gongo. Hizo kazi za wazee, kazi za wazimu hizo unaanza kufanya wewe. Si ukatafute kazi? Hata kuuza duka jamani, si unaonekana mjanja mjanja wewe. Uweze kutoka huku nyumbani, ukikamatwa na polisi unafikiri leo utatoka wewe huko mabusu. Ni mtu asije akanipigia simu eti anataka mimi nimtoe. Natumai huyo mama yako kuna pesa ambayo anaiweka chini ili iweze kumsaidia pindi atakapokamatwa na mapolisi.
Unajua wewe kichwa chako kimekaa kama tikiti lililopasuka. Wewe ndio umempatia mama huu mtaji wa kuweza kupika hii pombe haramu. Tena ukasema mwenyewe umetoa pesa nyingi. Ukampatia mama yako mtaji wa kupika pombe haramu, pombe za kwanza kukimbizana kwenda kufungwa huko. Leo hii unaniambia kwamba oh, nenda katafute kazi. Wewe si ungefungua hilo duka uweze kuniajiri mimi nikatafute kazi wapi? Yaani Erika wewe bwana wewe, kwa kujidai ni huo weupe tu uliopewa, weupe wa karatasi au weupe wa majivu?
Alafu sipendezi kabisa namna unavyonitusi. Jamani, mimi niliweza kumsaidia mama yako kitu alichokiomba, na hicho ndicho nilichokuwa nacho na uwezo wangu. Babako amefanya nini? Au yo mamako amefanya nini? Angalau wakishakamatwa wao ni watu wazima jamani. Wewe ukakamatwa sasa hivi ukaanza kutupwa ndani, na huu udogo uliokuwa nao utaozia huko gerezani. Nakwambia tena, mimi hata ndururu moja sina. Kazi ninayoifanya ni sawasawa, tunaendaga kazini kuoga, kukaa pale nikala, nikavaa vizuri. Kinachobakia hata hicho chumba nilichopanga. Hey jamani, wewe unakijua?
Wewe kama hutaki mimi nikutusi, wacha kuniambia maswala ya upuuzi, kwa sababu vitu unavyoniambia wewe vitu vya kijinga ambavyo hata katika akili ya binadamu, yani ya mtoto mdogo aliyezaliwa leo, hawezi kufikiria namna hiyo. Mtaji umeutoa mwenyewe, biashara iliyopo ndo hiyo. Basi kesho zamu yako kupeleka hizo gongo kwa au wateja.
Hebu kome tena, ushindwe na ulegee. Mimi nipeleke gongo, nina sura kupeleka gongo. Hebu mwendelee na biashara zenu bila kunishirikisha mimi.
Najua unasema kwamba jambo hili ni jambo la kifamilia, lakini mwanafamilia huyo ametaka kumuua mke wangu. Hiyo ni kesi ya jinai. Nataka aweze kutafutwa mara moja mahali popote alipo, aweze kufikishwa katika mkono wa sheria, kwa sababu siwezi kuacha familia yangu tu inaangamia eti dada yangu akiwa anamshambulia mke wangu. Angeweza kumuua, na leo tungekuwa tuko hapa tukiwa tunaongelea mambo kama haya. Ndio maana nataka aweze kutafutwa na kuwekwa katika mikono ya polisi.
Sijakataa, sisi tutamtafuta kama jeshi la polisi na kuhakikisha kwamba tumemtia nguvuni, lakini ni kwamba hatuweza kuweza kushtakiwa kwa muda mrefu. Kwa kosa gani? Huyo mke wako ana vithibitisho vya kuweza kuthibitisha kwamba alivamiwa akiwa nyumbani kwake. Vitu hivyo ndo vitakavyoweza kuweza kumfikisha huyu dada yako katika nguvu za jeshi la polisi, lakini la sivyo tutakuwa tunafanya kazi ya kuweka maji kwenye tenga, yatakuwa yanamwagika.
Ni vithibitisho gani tena unavyovitaka bwana Afande? Kwa sababu kama unavyomwona mke wangu yuko hospitali hapa, anapigania uhai wake, na huyu ni mtu mzima. Aliyempiga ni msichana mdogo, ana nguvu. Huyu ana nguvu, ni mama mtu mzima. Unawezaje kupiga mama mtu mzima namna hiyo mpaka mtu anazirai? Unawezaje kufanya kitu cha namna hii? Na bado mnaniambia kwamba jeshi la polisi haliwezi kufanya kitu chochote. Come on, hebu fanya lile linalowezekana.
Anyway, kwa sababu wewe umelazimisha kwamba tuweze kumweka huyu mtu nguvuni, sisi hatuna shida kama jeshi la polisi. Tutamtafuta na kuweza kumkamata, na baada ya kumkamata itawabidi mweze kutafuta mwanasheria ili mweze kumpeleka mahakamani, kwa sababu sisi hatutaki kukaa na mhalifu kwa muda mrefu ambaye hana faida na sisi yoyote. Nadhani umenielewa bwana. Mimi nikutakie jioni njema na pole sana kwa mkeo.